Kwa haya mliyaona, kwa haya mliyosikia, ni yeye. Hebu sema ni yeye. Sema ni yeye. Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao, sio kwa maneno yao. Huu si wakati wa kujielezea kwa watu. Watu wanasubiri miujiza, ishara na maajabu. Tunafungua ukurasa kwenye maisha yetu. Kazini usijieleze sana, kwa majirani usijielezee sana, lakini kuna mambo yatatokea yatakutambulisha wewe ni nani, yatamtambulisha Mungu wako, na utajulikana wewe ni wa juu, si wa chini. Wewe ni mkuu kuliko wao, Mungu wako ni mwenye nguvu kuliko Mungu wao, na wewe ni mtu wa Mungu kweli. Kleopa sio Msuya. Kleopa anaelekea Emmaus akiwa na mwenzake. Mara ghafla Yesu akaungana nao njiani, wakiwa wanaongea habari za Yesu kufufuka. Akauliza, mnaongea habari za nani? Wakajibu kwa ghadhabu, wakamwambia, wewe ni mtu wa wapi? Wewe unaishi wapi? Habari za mtu huyu aliyekuwa na uwezo mkubwa katika kunena na kutenda, hujui habari zake wewe. Wasema habari za mtu huyu aliyekuwa hodari katika kunena,
It's an action.
sema action. Yesu alijulikana sana sio kwa mafundisho yake, alijulikana sana kwa miujiza, ishara na maajabu. Na narudia tena kusema Yesu alijitambulisha kwao kwa maneno, wakamkamata wamtupe kwenye korongo. Akapita katikati yao akasema, subiri, nitaonyesheni kitu ambacho hamtathubutu tena kunitupa kwenye korongo. Baada ya muda akaanza miujiza Galilaya, miujiza Nazareti, miujiza Yerusalemu, miujiza Bethlehemu, miujiza Bethania. Akafanya miujiza. Habari za yule mtu waliyetaka kumtupa alipojieleza, wanaona zinazagaa kila mahali, na watu wakasema Mungu amewakumbuka watu wake. Aliposema kwa maneno, wakataka kumtupa, hawakumwelewa. Wasema anajidai sana huyu, anajiona kwamba yeye ndio yeye, anajiona ameokoka sana, anajiona yeye na Mungu peke yake, anajiona yeye ndio mlokole, sio Katoliki, anajiona wivu mbaya. Na safari wenye wivu sio tu kujinyonga, watafutia adhabu nyingine. Ukiwachia jinyonge, je, ukijihurumia? Kifupi ni kwamba tunauendea ulimwengu uamini Mungu anatenda, sio Mungu anaongea. Sitaki ukae kanisani bila ushuhuda. Narudia tena, huna namna ya kuwasaidia watu waokoke wafuate kanisa lako. Huna namna. Umehubiria mara ngapi wamekataa kuja? Umeongeza mara ngapi wamekataa kushawishika? Kinachofuata hapa ni action. Hebu sema action. Na mimi nitamwomba Mungu akutumie sana safari hii, akutumie kwa namna si ya kawaida. Unajua familia wamekutenga sana. Litokea tukio kwenye familia la mtoto mmoja akiwa anapelekwa shuleni anadondoka, akirudi nyumbani anakuwa mzima. Wanampeleka mara ya kwanza pukuchu pukuchu kama gunia, wamrudisha nyumbani yuko sawa, wanampeleka hospitalini wanasema hamna shida. Kwa mganga anasema.